Mimi niko kwa mjadala wa kina Natembeya, viongozi yani tuseme kwa jumla ambao wanapinga serikali. Hili swala ni zito, na rais ambaye yuko mamlakani anawafanyia intimidation wapinzani wake. Na kama kweli Rais Natembeya ambaye ni gavana wa kule amefuja fedha, wako watu ndani ya serikali wamefuja pesa na kuwafutia. Kwa mfano kama kina Aisha Juma wamefungwa hawa. Sasa huyu Natembeya amekosaga na watu wake wanaridhika na uongozi wake, lakini leo kwa vile anapinga serikali, basi wewe hufai. Tukija kwa ndugu yetu Gachagua pia anaandamwa, lakini mimi naosema yule alitoa wimbo Kenya ni nchi ya ajabu, kumbe ni kweli. Kama kiongozi wa upinzani Raila Odinga amefanya mangapi? Amekamatwa, alijiapisha treason, hakushikwa, hakushikwa. Amefanya maandamano, vijana wa jinsia wakapoteza maisha, amepatiwa summons na serikali. Juzi rais atuambia vijana amewaregesha wapi? Majumbani, wale walio nini, waliopotea. Wewe Mkenya wakubaliana na rais wako? Kwa hiyo haya ndio masuala yatakana raia wakemee kwamba sio hatufuati mwelekeo huu. Hata kama mtu ana makosa yake, unatakana umsummons uje umwelezee shida zake, hata kama ni mimi. Lakini unitumanie asasi za kiserikali ambazo kuwa ni pesa za mlala hoi. Hii ni hasara. Alafu sisi twasema serikali haina pesa. Serikali haina pesa kweli? Wala askari wote walikuwa kuja na wanatembea, serikali haina pesa. Serikali iko na pesa. Serikali iko na pesa, lakini ziko kwa wenyewe. Wewe nakwambia kazi yetu sisi ni kupiga kura tu, lakini pesa tusiulize. Kitu cha pili, masala ya fedha za ugatuzi. Rais wa nchi ya Kenya Naam.
Information. Na inform bunge aliye kwa floor kwamba nchi ina institutions. Na zile institutions ziko independent kabisa. Sio wewe ukishindwa kupiga nguo pasi unasema Ruto. Haiwezekani, haiendi hivyo. Walioshika Natembeya wanafanya kazi yao. Ruto ameingilia wapi? Hukupiga pasi Ruto. Inaenda na inaenda vipi?
Tafadhali hiyo ya personal
Mimi siko hiyo, mimi namjibu tu habari ya asasi za serikali. Hiyo siko. Mimi niko hapa. Wajua Wakenya, niliwaambia hapa siku nyingine kwamba Wakenya wanaomwabudu Raila huwa wako na matatizo ya akili. Kama nani? Mr. Watermelon. Wana matatizo. Kwa sababu mimi nawaambia hivi, kama kweli serikali ina ukweli, kwa nini DCI isimpelekee information bana wewe? Kwa kutaka kwa ofisi tukuhoji. Kuna matatizo gani? Atakimbia na ni Mkenya. Lakini kumpelekea
Last information.
Ile kimenifurahisha ni kwamba wewe ni profesa tena Naaman. Na yani ni kama ambaye wewe una yani ufisadi ambao inafanyika Kenya, mtu akishikwa kwamba amefanya ufisadi, wewe unaona kwamba hii ni ndio serikali ni mbaya. Na kuna institution anti-corruption ambapo inashughulika na hayo mambo. Sasa wewe kama profesa ambao nimesikia unazungumza kwa maredio, wewe ni kwamba wewe unaona kama ambaye ufisadi iko sawa katika nchi ya Kenya? Kama imewachwa institution ifanye kazi yao, alafu sasa hii ndio sababu yule wewe Raila ambao unasema ndio alileta hii ugatuzi. Sasa hivi unaibiwa na ndugu yako. Hivyo unasema kwamba wale watu wa Trans Nzoia hawaoni kwamba Natembeya anawaibia. Ni haki?
Mimi ndugu yangu nafurahi swali lako uliuliza, lakini naona bado hujasoma. Bado hujasoma kwa sababu nimekuuliza kina Aisha Juma walipatikana na ufisadi, amefungwa. Wala wengine wote walioshtakiwa na makosa ya kuibia raia, nani aliyeshikwa? Ruto alifutia makosa. Ruto ni nani? Ni rais wa nchi. Raila Amolo Odinga kidemokrasia yale anayoyafanya ni haki. Kidemokrasia ni haki. Leo kuna vyama vingi vya kisiasa, uruke kwa dirishani ndio demokrasia? Ndugu yangu, nenda ukasome siasa. Pili, mimi nawaambia ndugu zanguni, wajua sasa hii serikali imeweka mabloga wengi wa kuchanganya raia. Leo kama Anashikwa na hakuna. Amason Jeffah Kingi alipekana na pesa ngapi kwa amejenga ikulu kule, amefungwa Kingi. Leo si ni spika? Ndugu yangu ishi wapi wewe? Kingi anatembea na boti akienda zake Kilifi mpaka kwake nyumbani. Pesa za raia.
Summarize.
Nikisamba rais, ndugu yangu, mimi napenda sana Amazon, nikisamba rais. Pesa za ugatuzi, ndugu zanguni, nani alikuwa anapinga hii katiba? Si ni rais wa nchi? Vipi atakubali ugatuzi uendelee? Sasa ni machezewa tu. Ati oh ugatuzi. Oh ugatuzi, rais wa nchi alikuwa hataki hii katiba. Sasa leo vipi atakubali nini ugatuzi uendelee? Leo angalia matibabu ni shida. Leo mpaka leo makaunti hajapata fedha. Ndio kaona juzi gavana wa Kilifi analetewa zaazaa na ma MCAs. Ma MCA wote wamepelekwa wapi? Voi. Wamebaki MCA 13 kule, wamempiga mama mmoja pale MCA kwa sababu anataka kujua mng'aro zile fedha za madawa zimeenda wapi. Mama apigwa. Sasa ndio huyo anataka namna hiyo.
Thank you.
Ndugu zangu, ni tuweni wa kweli na mfomu ni ya Wamunyoro na Natembeya.
Uko na line kubwa.
Shukrani.